Masomo ya Misa Aprili 20, 2021, Juma la tatu la Pasaka, Jumanne. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 51 na ile sura ya 8 aya ya kwanza. Stefano aliambia wakuu wa makuhani, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, nanyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua nyinyi mliopokea Torati, agizo la malaika, msishike. Bali waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akasema, Bwana, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Neno la Bwana. Injili ya Yohana sura ya 6 aya 30 hadi ya 35. Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbingu ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kumpa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki siku siku. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminiye hataona kiu kamwe. Neno la Bwana.